Rebecca, Rebecca, Rebecca ni mwendelezo wa masomo yetu kupitia YouTube channel ya Kapilima Production au MBUI CHAWAGI. Kama mara yako ya kwanza, basi naomba uweze kusubscribe, like, comment na kushare ili uweze kujaza kifua chako na kichwa chako hekima ya biashara, uweze kujaza hekima ya elimu. Na leo nitazungumzia siku ya Jumanne, sayari ya Jumanne ambayo inaitwa Mars au Mercury, ambaye ndiyo mtawala wake. Sayari hii iko mbingu ya tano, malaika wake anayoangalia anaitwa Israhili, mtoroa roho za viumbe. Siku zake ni Jumanne mchana na Ijumaa usiku, na nyota zake ni punda na nge. Sayari yenyewe ni nyekundu iliyo katika kichwa na inatembelea kila nyota kwa siku 40 na inatembelea kila sayari kwa miaka 20. Dua yake ya kusoma siku ya Jumanne ni ya Maliki ya Kudusi mara 943. Wakati wa saa ya milk au milk, unachukua mchanga mwekundu unasoma Alam Nashra na inna dhannahu, kisha unampiga nao hadui. Inahusika na nini sayari hii? Inahusika na mashaka, vita, iana, nishati, mauzi, nguvu, ujuma, mikosi, kuvunja vitu, migogoro na bughuza. Saa za mirihi, ujuma, kutoa uchafu kwenye mwili, kushughulika, dhana za vita, mikutano ya wapiganaji na ubaya utimia vizuri sana. Fanya yafuatayo siku ya Jumanne: kufanya mambo mabaya na ufisadi au vitu, sio siku nzuri ya kufanya jambo lolote raheli. Haja utapata au la? Ukiulizwa juu ya kupatikana kwa haja au la, sema kwamba ikiwa ni mwanzo wa siku kuanzia saa 12 mpaka saa 7 utapata utakacho. Kwa hiyo siku ya Jumanne ukiulizwa kuanzia muda huo, basi mwambie utapata utakacho. Mweleze kwamba katikati ya siku kuanzia saa 6 mpaka saa 9:30 haja haipatikani. Mwisho wa siku kuanzia saa 9:30 hadi saa 12 haja itatimia kwa tabu na mashaka. Haja ya aliyeuliza, mtu akikujia siku ya leo akitaka kujua habari kuhusu mfano wa chuma au johari nyekundu au uadui au uaji na mambo ya shari, mweleze kwamba asifanye jambo jingine lolote isipokuwa hayo yaliyotaja. Kitu kilichopotea, ukiuliza juu ya kitu kilichopotea utakipata au ukipati, sema kwamba hakika akipatikani na asijisumbue nafsi yake kuweza kukipata kitu hicho. Ukiulizwa juu ya habari, sema habari zinazohusu safari na safari zitakuwa mbaya kwa wasafiri. Habari zikiwa za heri, basi zitakuwa zenye kutofautiana, na ikiwa habari hizo ni za uongo na za shari, basi ni za kweli. Ukiulizwa juu ya mgonjwa, sema kwamba ugonjwa wake umetokana na damu na upepo wa siri. Mweleze kwamba maumivu yatazidi katika viungo vyake vya mwili na kwenye kichwa. Mwambie kwamba anavuja kwenye makalio, hivyo inatokana na umi subiani kumshika ndani ya tumbo lake na amesababisha joto kwenye kibofu chake, na anaona kitu kinazunguka mbele ya macho yake. Mwambie kwamba katika koo lake kuna maumivu makali na pua yake na mdomo wake vinatoa harufu mbaya. Mweleze kwamba ugonjwa unazidi sana mkono na kulia na mambo yana mfano wa damu ambayo inafanana na manjano au mwekundu. Bwana, ndugu zangu, haya ni machache, lakini kuna mambo mengi sana kuhusiana na sayari hizi. Hata kama wewe mganga ukijua tu kabisa leo Jumanne basi inahusiana na nini, ramli yako utapiga kwa urahisi sana. Mimi hapa ni Dr. Kapilima, lakini habari njema kwamba kuna vitabu vinakuja na vitabu hivi vitakuwa vinaelezea mambo mengi sana kuhusiana na tiba na dawa, na wewe kaa mkao wa kupata elimu. Lakini kikubwa, njoo dukani kwetu ujipatie dawa za jumla na rejareja. Njoo ofisini kwetu kwa tiba na ushauri. Tunatuma dawa mikoani na nje ya nchi.